Still talking about the foundation.
Nataka msomaji mzuri atakayesoma Wakorintho wa kwanza 3.
And how I pray that there is a foundation that was already laid by Jesus Christ himself.
Nataka tuelewe kuna msingi ambao Yesu mwenyewe alikuwa tayari ameezeka,
And we are building on that foundation.
na tunajenga imani yetu juu ya huo msingi,
And we are using the word of God to build on that foundation.
na tunatumia neno la Mungu kujenga kwa huo msingi.
And I don't know what kind of material are you going to use to build on your foundation.
Na sijui utatumia nini kujenga juu ya huo msingi,
Because it will depend on that foundation that you are building.
itategemea kwa ule msingi ambao tunajenga.
Your Christianity, it will depend how you are laying your foundation.
Ukristo wako unategemea jinsi umewekea msingi,
Because some of us, when storms comes into our life, when problem comes into our life, we have plan B.
kwa sababu wengine wetu wakati mawimbi inafika kwa maisha, wakati shida inaingia kwenye maisha yetu, tunakuwa na mawazo ya pili.
Hallelujah. And plan B is what you are looking for. You are going to seek for the witch doctors.
Na mpango wako wa pili, wazo lako la pili, unatafuta wachawi,
You are going to look for someone who can tell your problem.
unatafuta mtu ambaye anaweza kueleza kuhusiana na shida zako.
You have neglected the word of God.
Umewacha neno.
Those people who know that God,
Hao watu wanaojua Mungu wao
they shall do exploit.
watafanya mambo makubwa.
You cannot do exploit without the foundation of the word of God into your life.
Hawezi kufanya kitu kikubwa bila ya msingi wa neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Do you have how many people are believing that from today, when the problem comes, they are going to stand on the word of God? They are going to stand to trust God.
Wangapi wanaaminia leo shida inakuja, watasimama kwa neno la Mungu ili Mungu awasaidie washinde shida ile.
God will help them to come out of that problem. Hallelujah.
Haleluya.
And when you are standing on the word of God, you pray the word.
Unaposimamia neno la Mungu, unaomba neno,
There's a lot of promise that God has promised us in His word.
kuna ahadi nyingi Mungu ametuahidi kwenye Biblia.
And we can stand on the word of God.
Na unaweza simamia hilo neno la Mungu,
We ask God for His promises.
uulize Mungu ahadi zake,
And you tell God, your word says, by your stripe I'm healed.
na umwambie Mungu, neno lako limesema, kwa mapigo yako nimepona.
Your word says, and my God says, she shall supply all my need according to His riches in glory.
Neno lako limesema, na Mungu wangu atanipatia mahitaji yangu yote kulingana na utukufu wake kwenye utukufu.
And the Bible says, God will bless the work of my hand.
Na Biblia inasema utabariki kazi ya mikono yangu.
And God, I'm working so that you can bless that work.
Na Mungu, mimi nafanya kazi ili ubariki hiyo kazi.
And when God sees you, you are doing something, He will bless you.
Mungu anapoona unafanya kitu anakubariki.
But if you are praying and you don't do any business, you will die poor.
Lakini kama unaomba na ufanye chochote, utakufa maskini.
You have to do something.
Ni lazima ufanye kitu.
1 Corinthians chapter 3, verse 9.
Wakorintho wa kwanza 3:9.
Can we read, let some read together with us in a good way that says, for we are laborers together with God. You can continue from there. And then where the Bible speaks about the foundation, we are going to dwell in the foundation. Can we just read those scripture quickly, verse 9 to verse 13, and God will bless us so much as we continue giving other scriptures, and God will bless us.
Soma mstari wa 9 hadi 13.
1 Corinthians 3:9-13 is written, we are co-workers in God's service. You are God's building. Number 10. By the grace of God has given me, I lay a foundation as a wise builder, and someone else is building on it. But each one should build with care. Number 11. For no one can lay any foundation other than the one only laid, which is Jesus Christ. Number 12. If anyone builds on this foundation using gold, silver, costly stone, wood, hay or straw, their works will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will reveal with fire, and the fire will test the quality of each person's work.
Amen.
Amina.
The Bible says, for we are laborers together with God.
Biblia inasema maana sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu.
We are laborers Together with God.
Sisi tunafanya kazi pamoja na Mungu.
Anyone who labors without God,
Yeyote anayefanya kazi bila Mungu,
his work is in vain.
kazi yake ni bure.
Now here the Bible says, for we are laborers together with God.
Maandiko hapa yanasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu.
And what are the qualifications of the labor?
Kitu gani kinasababisha ufuzu kuwa mfanyakazi pamoja na Mungu?
What are the qualifications of labor?
Unastahili uwe na nini ndio uwe mfanyakazi pamoja na Mungu?
Or if you are going to labor, the way some of us, we are teachers.
Au unapoenda kufanya kazi, jinsi kuna watu wenye taaluma ya walimu hapa.
You labor
Kazi
so that you can impart the children the knowledge.
yako ni kutia elimu kwenye akili.
Before you go to labor,
Kabla haujaenda kufanya kazi yako ya walimu, unahitajika kuwa na nini?
what do you need? Number one, you need preparation and material.
Kwanza unastahili ujiandae mwanzo na vitu vya kufunzia.
Another one, yes, you must have confidence when you are laboring.
Ni lazima uwe na ujasiri unapofunza.
Another one,
Kitu kingine,
you have to do what to keep time and hard working, because we are labor together with God.
lazima uangazie muda na utie bidii, maana unafanya kazi pamoja na Mungu.
You must have vision.
Lazima uwe na maono yako.
You must have vision if you are a laborer.
Lazima uwe na maono kama ni mtendakazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe in your business you are a laborer.
Pengine kwenye biashara yako unafanya kazi.
When you are doing anything, you are laboring.
Unapofanya kitu chochote unafanya kazi.
When you are serving Jesus Christ, when you are working for our Lord Jesus, you are laboring together with our Lord Jesus.
Unapomtumikia Yesu Kristo, unapofanya kazi ya Yesu Kristo, unafanya kazi pamoja na Yesu.
And once somebody has labored,
Na unapofanya kazi
there is salary.
kuna ujira, sivyo?
Isn't it? There is a reward, because you cannot labor for nothing.
Kuna ujira. Hauwezi fanya kazi upate bure.
What does the Bible say in the book of 1 Corinthians chapter 15, verse 58?
Wakorintho wa kwanza 15:58, maandiko yanasema nini?
It is saying our laboring in God is not in vain.
Maandiko yanasema bidii yetu katika Mungu sio bure.
Can you read that scripture quickly?
Mtu anaweza soma pale kwa haraka.
Our laboring, somebody say our laboring for Christ is not in vain.
Sema bidii yangu katika Kristo sio bure.
1 Corinthians 15, verses number 50, 58 is written. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain.
Wow, wonderful, amen.
Amina.
And he's encouraging brothers and sisters.
Anatia moyo ndugu na dada.
Hallelujah.
Haleluya.
Brothers and sisters, you are laboring in Christ,
Ndugu na dada, utendekazi wako katika Kristo sio bure.
it is not in vain. When you are serving God here, when you are sweeping, when you are sweeping, whether you are the president and worship team, when you have been given the chance to preach in the ladies,
Unapotumikia Mungu hapa, unapolala, unapofagia, unapokuwa katika kikundi cha uimbaji, unapopatia nafasi ya kuhimiza kina dada,
every work, every position that God has given unto you,
nafasi yoyote, kazi yoyote ambayo Mungu amekupatia,
you are laboring for Christ.
unamfanyia Mungu kazi.
You are not laboring for your pastor.
Haumfanyii mchungaji wako kazi.
When you do work here, you are laboring for him who called you.
Unapofanya kitu hapa, unamfanyia yeye aliyekuita.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
For so many people, they are not hardworking.
Hivyo basi watu wengi hawana bidii.
You need to be hardworking in prayer,
Lazima uwe na bidii katika maombi,
hardworking in studying the Word of God,
bidii ya kusoma neno la Mungu,
hardworking in doing Bible studies,
bidii ya kujifunza Biblia,
hardworking in praising the Lord.
bidii ya kumsifu Mungu.
And our laboring for Christ,
Na bidii yetu na kazi yetu katika Kristo si bure.
it is not in vain. We shall be rewarded.
We shall be rewarded here on the earth and also with eternal life.
Tutatunukiwa, tutatunukiwa hapa duniani na vile vile pia mbinguni tutatunukiwa.
We shall be rewarded. Can you say amen?
Semeni amina.
Can you say amen?
Semeni amina.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And the Bible continues saying, in the same scripture,
Maandiko yanazidi kusema hilo hilo andiko Wakorintho wa kwanza 3.
it is saying, you are God's husbandry.
Maandiko yanasema nyinyi ni shamba la Mungu
You are God's building.
na jengo la Mungu.
You are God's building.
Nyinyi ni jengo la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you are God's building, now God himself is building his building,
Kama wewe ni jengo la Mungu, Mungu anajenga jengo lake,
and your body is the building of God,
na mwili wako ni jengo la Mungu.
where God is building, and before God has not started building you,
Mahali ambapo Mungu anajenga, kabla Mungu hajaanza kukuumba wewe,
he laid his foundation.
aliezeka msingi wake, na juu ya msingi
And on his foundation, now he's building us.
anatujenga.
And that's why the Bible is calling us, we are God's building.
Ndiposa maandiko yanasema sisi ni mjengo la Mungu.
And if you are God's building, what are we supposed to do after you have finished building your house?
Na kama wewe ni jengo la Mungu, unapomaliza kujenga jengo lako, nyumba yako, wewe unafanya
You start furnishing your house.
unaanza kuirembesha,
You start putting everything that requires.
unaweka kitu chochote ambacho kinahitajika iwe nadhifu kama jengo la Mungu.
Now, as God's building, after God has built you, number one, he laid his word in your hearts.
Baada ya Mungu kukujenga, la kwanza akaweka neno lake kwa moyo wako, maombi, ibada.
Prayer, worship. Now God is furnishing that building now,
Mungu sasa anarembesha nyumba ile
which is his own temple, which is your body, that you have laid on his foundation,
ambayo ni hekalu lake, ambalo ni mwili wako, ambalo ameliweka kwenye msingi huo, na anaita mwili wako ni jengo.
and it's called your God's building. And because you are God's building, you need to take care of the building of God.
Na maana wewe ni jengo la Mungu, ni vizuri ulinde mjengo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing that God himself is holy.
Ukijua Mungu mwenyewe ni mtakatifu, na maandiko anasema yule aliyekuita ni mtakatifu.
And the Bible says, the one who has called you is holy. We need to have the character of Jesus Christ.
Tuwe na tabia ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you don't have his character,
Maana kama hauna tabia za Kristo,
if you don't have the love of God in you, and you are calling yourself, you are the building of God, you are the child of God, and inside of that house, you have furnished your house with the spirit of hatred,
kama hauna upendo wa Mungu, na unajiita wewe ni jengo la Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, na ndani ya hiyo nyumba umejaza nyumba yako chuki, masengenyo,
gossip, and you don't want to work, and you are saying that you are God's temple.
hautaki kufanya kazi, na wewe unasema wewe ni hekalu la Mungu, unaharibu hekalu la Mungu.
You are destroying the temple of God. One day you will give an account how you use your body.
Siku moja utatoa hesabu yako jinsi ulitumia mwili wako, utatoa hesabu jinsi ulitumikia watu wengine, utatoa hesabu
You will give an account how you served other people. You will give an account how you handle God's people.
jinsi uliishi na watu wa Mungu.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa, haleluya.
Hallelujah. The Bible says, according to the grace of God,
Biblia inasema kwa kadri ya neema ya Mungu
which is given unto me, as a wise master builder,
niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima,
I have laid the foundation, and another build on them.
naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake,
But let every man take heed how he builds
lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake.
thereupon. Let anyone take heed.
Kila mtu aangalie.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, according to the grace,
Maandiko yanasema kwa kadri ya neema,
God has given each and every one of grace.
kila mtu Mungu amempatia neema.
You have the grace of Jesus.
Una neema ya Yesu.
And the Bible says,
Biblia inasema
the grace that God has given unto me
neema ambayo Mungu amenipatia
as a wise master builder.
kama mkuu wa wajenzi wenye hekima.
Who is the master builder?
Ni nani mkuu wa wajenzi?
God is the master builder.
Mungu ndiye mkuu wa wajenzi.
God is the master When you are laying your foundation, that already that was laid on.
Hekima, unapoezeka msingi wako, msingi au na neema ambayo uliyekuwa juu yake,
And this foundation is our Lord Jesus Christ.
na msingi huu ni Yesu Kristo.
Jesus Christ is our foundation.
Yesu ndiyo neema yetu, ndio msingi wetu.
Jesus Christ is our foundation.
Yesu ndiyo msingi wetu.
He is our foundation.
Yesu ndiyo msingi wetu,
And we need to build,
na tunahitajika kujenga,
taking heed how we build.
na tukiangalia jinsi tunavyojenga.
Hallelujah. Now, because Jesus Christ is the foundation,
Haleluya! Kwa sababu Yesu ndiyo msingi,
we need to take heed how we are building on this foundation.
ni lazima tuangalie tunajenga msingi huu.
He has set the foundation,
Amewekeza msingi, si ni kweli?
isn't it? Now, because he has laid the foundation,
Maana ameweka msingi,
it is upon you how you are laying, you are building this foundation.
ni juu yako jinsi utakavyoweka msingi huu.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If you don't have faith to lay,
Kama hauna imani ya kuweka,
build on this foundation,
imani ya kujenga kwa msingi,
then when storms comes, when problem comes, it will sweep you away.
siku mawimbi itakuja, shida itakapokuja itakubeba.
But when you have built your faith
Lakini unapojenga imani yako juu ya msingi ambao ni Bwana wetu Yesu, shida zinapokuja,
on the foundation of our Lord Jesus, when the problem comes, that foundation will never be shaken.
huo msingi hautikisiki.
Hallelujah. Through that foundation, who is our Lord Jesus, you will receive victory.
Kupitia huo msingi ambao ni Bwana wetu Yesu, unapata ushindi.
Can you say amen?
Hebu sema amina nzuri.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And the Bible says quickly, as we just about to finish,
Nitataka kumalizia, maandiko
the Bible says, for one foundation, for other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ.
anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Who has laid this foundation?
Nani ambaye ameweka msingi huu?
Is Jesus Christ.
Yesu Kristo.
If you see other foundation that the people have laid,
Ukiona msingi mwingine wote ambao mtu ameweka,
those foundations are just there for temporary.
hiyo misingi sio ya kudumu, sio misingi ya kudumu.
It is not permanent. But the foundation that Jesus Christ has laid
Lakini msingi ambao Yesu anaweka
is for eternal.
ni msingi wa milele, msingi wa kudumu.
Is for eternal. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
If anyone build upon this foundation,
Lakini mtu akijenga juu ya msingi huo,
some will use gold
wengine watatumia fedha, dhahabu kujenga msingi, wengine watatumia fedha.
to build on that foundation. Some will use silver, is what the Bible says.
Maandiko yanasema hivyo.
And some will use precious stones.
Wengine watatumia mawe ya thamani,
And some will use wood.
wengine watatumia mbao.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together?
Tunaelewana?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
It means God has given you the gift.
Inamaanisha Mungu amewapatia vipawa.
You are gifted in the area of praise.
Mna vipawa. Katika wengine waimbaji, umepewa kipawa katika eneo
You are gifted in the area of hospitality.
la utu wema.
You are given, some have been given compassion and kindness.
Umepewa kipawa. Wengine wamepatiwa wema na fadhili. Una utu wema.
Now, when you are going to use that gift that God has given unto you
Unapotumia karama ambayo Mungu amekupatia
to build on this foundation, pray the name of Jesus.
kujenga kwa huo msingi, jina la Yesu lisifiwe.
When the problem comes, the gift that God has given unto you, when you use it very wisely,
Shida itakapokuja, karama ambayo Mungu amekupatia ukiitumia kwa hekima,
when you use it very wisely,
ukiitumia kwa hekima, hautatingizika.
you will never be shaken. Now, on this foundation that Jesus Christ has laid, we as the body of Jesus Christ, now we are laying this foundation with prayer, with worship.
Na kwa huu msingi ambao Yesu ameezeka, sisi kama mwili wa Yesu Kristo ambaye tunaweka misingi hii kwa maombi, kwa ibada.
Can you say amen?
Sema amina.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And then,
Alafu
as we continue to lay on this foundation,
tunapozidi kujenga juu ya msingi huu,
we need to be in the will Of Jesus Christ.
Ni lazima tuwe kwenye mapenzi ya Yesu,
Serving one another.
tukijuliana na kutumikiana.
As you have laid those material on that foundation, number one, I've said, you need to be a prayerful man.
Unapoweka haya mambo yote kwenye msingi huo, na kwanza nimesema lazima uwe mtu wa maombi,
You need to be a worshiper.
lazima uwe mtu mwenye kupenda ibada, uwe ni mtu unapenda sifu,
You need to be a praiser. You need to be a person that is serving others.
uwe ni mtu ambaye unapenda kutumikia wenzako.
You need to be a person that you are walking the will of God.
Unasema wewe ni mtu ambaye unatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Pray the name of because prayer can be likened like gold.
Tumia haya mambo yote unajua. Maana maombi yanafananishwa na dhahabu.
Pray the name of Jesus.
Na Yesu nisikie.
Other thing that can be likened like gold is the word.
Kingine kinafananishwa na dhahabu ni neno la Mungu.
Because you pray the word, you sing the word, you talk the word, you help people with the word.
Maana tunaomba neno, tunaimba neno, tunazungumza neno, tunasaidia watu kutokana kulingana na neno.
Are we together, church?
Tuko pamoja.
Pray the name of Jesus.
Bwana Yesu nisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You sing the word.
Unaimba neno, unaomba neno, unazungumza neno, unasaidia watu kutokana na neno, na unamsifu, unamwabudu, unasahau shida zako.
You pray the word. You talk the word. You help people with the word. And you praise him. You worship him. Forget about your problem. Just serve him.
Tumikie tu yeye.
When you serve our Lord Jesus, your foundation will never be shaken.
Unapotumikia Bwana wetu Yesu Kristo, msingi wako hauwezi tikisika.
If your faith is shallow, if you don't take the word of God,
Kama imani yako ni ndogo, kama hauchukulii neno kwa umakini, haulitendi hili neno.
you practice that word. If you don't practice the word, you are like that person who has built his house on the sand.
Kama haulitendi neno, wewe unalinganishwa na yule aliyejenga nyumba juu ya mchanga.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you have heard the word and you don't practice the word.
Maana umesikia Injili na hauweki Injili kwenye matendo.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
For example, I want two people to come here.
Kwa mfano, nataka watu wawili waje.
One is that person who hears the word
Wa kwanza ni yule anayesikia neno kisha analitenda, anatenda kulingana na neno.
and he practices the word. He do the word. And there's one who hears the word and he does not practice the word.
Na kuna mwingine anasikia neno na halitendi hili neno.
Who is wise?
Nani mwenye hekima?
Between these two people, who is wise?
Kati ya watu wawili hao, nani ambaye ana hekima?
I need to volunteer to come.
Watu wawili wa kujitolea waje.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I need two people to come.
Watu wawili wa kujitolea.
Stand here.
Najua simame hapa.
I'm just using an example.
Anatumia tu mfano.
Si mmoja ajitokeze. Mpige makofi.
Let us appreciate hapo.
Hallelujah. Stand here, mommy. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
This one, he hears the word.
Sasa huyu anasikia neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we go back to the book of maybe chapter 7, verse 21, isn't it? And then really quickly. Now, you hear the word
Huyu anasikia neno
and you practice it.
na unalitenda.
And you hear the word, don't do anything.
Na wewe unasikia neno lakini usilitende.
Haya.
Matthew 7:21, it's written, "Not everyone who says to me, Lord, Lord."
Hebu songa chini chini kidogo.
Number 22. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did not prosper in your name, and in your name drives out demons, and in your name performs many miracles. Number 23. Then I will tell you, I never knew you. Anyway,
Okay, let's start verse 24 so that you can go quickly because of time. Verse 24.
24. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain comes down, the streams rose, the winds blew and beat against the house, yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. Number 26. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man Who built this house on sand? The rain comes down, the streams rose, the winds blew and beats against the house, and it fell with a great crash.
Now the Bible talks about anyone who hears my word,
Biblia inazungumzia yeyote anayesikia neno langu, neno la Mungu, na alitende, ni kama mtu mwenye hekima anajenga nyumba yake kwenye msingi imara ambaye ni Yesu Kristo.
the word of God, and practice it, is like a wise man build his house on the foundation, firm foundation, who is Jesus Christ. Now we have how many foundations?
Hapa tuna misingi ngapi?
We have two foundations.
Misingi miwili.
Foundation number one, he hears the instruction, he hears the word.
Msingi wa kwanza, amesikia maagizo, akasikia neno.
After hearing the word, he practiced that word and he built his house.
Baada ya kusikia hili neno, akaliweka kwenye matendo na akajenga nyumba yake.
Foundation number two, he hears the word
Msingi wa pili, alisikia neno
and he doesn't bother with that word.
na hakushughulika na hilo neno tena,
He doesn't work with that word.
hakuliweka kwenye matendo na akaenda kujenga nyumba.
And he goes to build the house. So both of them, they have got the house.
Wote wawili wana nyumba.
But it will depend the one that is practicing the word
Itategemea yule ambaye anaweka neno kwenye matendo
and the one does not practice the word.
na yule ambaye haweki neno kwenye matendo.
So he has heard the word,
Basi amesikia neno, sivyo?
isn't it? And the Bible says, let me just give an example.
Maandiko anasema, mtoto mfano,
Ask and it shall be given.
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
Seek and it shall be found. Hiyo ndio neno sasa, si ndio?
That is the word.
Now, through that word that I have spoken, it said, no, it shall be open.
Kupitia hiyo neno ambayo mchungaji amesema, amesema bisha na utafunguliwa.
Isn't it?
Sawa sawa?
Seek
Tafuta na utapata.
and it shall. Hallelujah.
Haleluya.
I am. So, all of us in the Kingdom Light Church, I have preached about that sermon.
Hivyo basi sasa nyinyi, sisi katika kanisa hili la Kingdom Light, amehubiri hiyo injili.
Isn't it?
Sawa sawa.
Now, can you go and knock and you seek?
Enda mbishe na mtafute.
Can you do it in the practice?
Sasa endeni mbishe na mtafute.
Sasa wewe simama tu, usifanye chochote.
Wewe usiweke kwa matendo, alafu wewe enda ubishe mahali ufunguliwe, wewe enda uombe kitu upewe kitu unaomba.
Can you do practice? Can you practice now the word of God now? Hallelujah.
Haleluya.
Yeye amefanya nini?
Ameomba.
Ameomba, si ndio? Sasa anakuja kutafuta kazi tena. Sasa anaomba huko tena.
Sasa tafuta kitu kingine sasa mahali.
She's now trusting upon the Lord for the finances. Now she's seeking job now.
Anatafuta kazi.
Hallelujah. Anaendelea hajachoka, si ndio? He talked about time, laboring, working, hard work, consistency.
Amezungumzia wakati. Kuweka bidii, kusisitizia.
Hallelujah. This is what God is requiring each and every Christian to do.
Mungu anataka kusisitizia.
Continue now. Come to me now. It's asking God to give him finances.
Nauliza Mungu ampe pesa.
Now he is acting the word of God, isn't it?
Anafanya neno la Mungu kwenye matendo.
Now, when he's asking God for the finances, now come here now, isn't it?
Anapouliza Mungu hizo pesa, haya sasa.
He has done what?
Ameuliza.
He has done what?
Amefanya nini?
He has asked what?
Ameuliza nini?
For what?
Pesa.
He has done what?
Amefanya nini?
He has asked God, and she needs finances.
Ameuliza Mungu anataka pesa, anataka kila kitu.
She needs everything. She has heard the word of God, and she has not put the word of God into the practice.
Amesikia neno la Mungu na hajaweka neno la Mungu kwenye matendo.
So between this one and this one, who is the wise?
Kati ya hawa wawili, nani mwenye ako na hekima?
Do you practice the word of God?
Je, unaweka neno la Mungu kwenye matendo?
You people, do you practice the word of God?
Nyinyi, je, huwa mnaweka neno la Mungu kwenye matendo?
When the Bible
Toe fungu la kumi.
Do you practice?
Je, huona maandiko yanaposema
When the Bible says, let us go in the house of God for prayer and fasting, do you do that?
twende kwa nyumba ya Mungu kwa kufunga na kuomba, unafanya hivyo?
When the Bible says, we want to go and visit our sister who is sick, and we carry fruits, and we carry juice, and we carry some money to go and pray for our sister, do we do that?
Wakati maandiko yanasema tunaenda kutembelea dada ambaye ni mgonjwa, na tubebe matunda, tubebe sharubati, tubebe pesa kidogo, tuombe na dada yetu. Huwa tunafanya hivyo?
Do we do that?
Huwa tunafanya hivyo?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Wapige makofi.
Let us appreciate this.
Wewe uliomba pesa na Mungu akakupea.
You ask for money and God gave you money.
Sunday nani alipata? Nani alipata Sunday? Sunday yako inakuja.
Yours is coming.
Yake ilikuwa 200. Huyu akaenda kuomba na imani kubwa akapata yake 500. Hallelujah. So dhoruba ilipopiga ikapiga ikapiga ikapiga.
Hallelujah.
Dada usijali.
When the storms.
Dada usijali, yako inakuja, Sunday yako inakuja tena, tutakufanyia mazoezi. Si ndio? Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus. So how many people
Hallelujah. Watu wangapi
are going to lay the foundation?
wanaenda kujenga juu ya msingi?
Can you read as I finish?
Tutakapomalizia
Ephesians chapter 2 verse 20. Open it quickly.
Waefeso 2:20.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Can we open quickly and we finish, we end into praise and worship, and we just want to continue to hear the word of God. Amen. Hallelujah. How many people are saved from today?
Watu wangapi wanasema kuanzia leo
I will be a wise builder.
utakuwa mjenzi mwenye hekima,
And God is my master builder.
na Mungu ndiyo mjenzi mkuu.
God will be my wisdom.
Atakuwa hekima yangu.
And I want you people, by hearing the word of God, please can you go and do something?
Nataka ninyi watu kwa kusikia neno la Mungu, tena mfanye kitu.
Hallelujah. You cannot sit here and pray, God give me job, God give me job, and you don't want to go and seek for that job. You never get that job.
Hawezi lia unataka kazi na hauamki kwenda kuitafuta, hautapata.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, we are talking about the foundation.
Tumezungumzia misingi,
Now, the proper foundation
na msingi imara, msingi mzuri ni neno la Mungu.
is the word of God. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Another foundation that everyone has to be laying on that foundation.
Msingi mwingine ambao kila mtu lazima ajenge,
Be a Christian every day that is building his faith on God.
kuwa Mkristo ambaye anajenga imani yake siku zote.
And how can you build your faith?
Na utajengaje imani yako?
Number one, you build your faith by hearing and hearing the word of God.
La kwanza, unajenga imani yako kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
And the book of Romans chapter 10 verse 17 says,
Warumi 10:17 maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
faith comes by hearing and hearing the word of God. What is faith?
Imani ni nini?
Faith means belief.
Imani ni kuamini.
Faith means assurance.
Imani ni uhakikisho.
Faith means let the title deed.
Imani ni kitu umehakikishiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So you need to have faith, believing God for things that you are not seeing, that you are seeing those things.
Unahitajika uwe na imani, uaminie Mungu vitu ambavyo utaona ni kama umeviona.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So when you are doing your business, believe that God is commanding customers to come.
Unapofanya biashara yako, amini Mungu anaamuru wateja waje, hata kama hawatakuja.
Even though they won't come, but continue claiming it.
Wewe endelea tu kukiri, watakuja.
Believe it.
Amini, imba, kuwa na maono makubwa, kuwa na jozi nzito, weka azimio kubwa.
See it. Have vision. Have goals. Have targets. Have targets for your business. And tell yourself from this year and next year, how will be my business?
Unasema mwaka huu na mwaka ujao biashara yangu itakuwa hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 2, kuanzia 19 is written, consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also member of this household, built on the foundation Of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the chief cornerstone, in whom the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in him you too are built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit.
Amen. The Bible says, now therefore, you are no more strangers
Biblia inasema basi nyinyi si wageni tena wala wapitaji.
and foreigners. Tell your neighbor, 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 you are no more strangers in the house of God.
Ambie jirani yako, jirani, jirani, wewe si mgeni tena kwa nyumba ya Mungu
Not strangers, but a fellow citizen
wala msafiri, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
with the saints and of the household of God.
watu wa nyumba mwake Mungu.
Listen to that statement, brother and sisters.
Sikiliza hili andiko dada yangu.
The Bible says, now therefore, you are no more strangers.
Maandiko yanasema basi wewe si mgeni tena,
You are not strangers in the house of God.
wewe si mgeni katika nyumba ya Mungu, wewe si mpitaji katika nyumba ya Mungu.
You are not foreigners in the house of God. Hallelujah.
Haleluya.
Tell your sister and your brother, you are not a stranger.
Mwambie aliye kando yako, wewe sio mgeni, wewe si mpitaji.
You are not a foreigner. Tell him, you and me, we are the citizen of God.
Mwambie mimi na wewe sisi ni wenyeji hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell them, you are the citizen.
Mwambie wewe ni mwenyeji hapa, mwenyeji.
The citizen. Hallelujah.
Haleluya.
With the saints and of the household of God.
Pamoja na watakatifu wa nyumbani mwake Mungu.
Because we are the household of God.
Maana sisi ni nyumba kubwa ya Mungu.
All of us, we are the household of God.
Sisi sote ni nyumba ya Mungu,
And we are the citizen of God.
na sisi ni wenyeji wa Mungu.
We are no longer strangers.
Sisi sio wageni,
We are no longer foreigners.
sisi sio wapitaji.
Anyone who has come in this house is not a stranger.
Kila mtu aliyekuja hapa sio mgeni.
God has built you on his own building, on the foundation that himself has laid.
Mungu amekujenga katika jengo lake juu ya msingi ambao mwenyewe ameweka.
That foundation.
Katika msingi, wewe sio mgeni katika nyumba ya Mungu.
So you are not a stranger in the house of God. You are not foreigners in the house of God.
Wewe sio msafiri katika nyumba ya Mungu,
Hallelujah. But you are a citizen.
bali nyinyi ni wenyeji.
The way you are a citizen of Kenya,
Jinsi nyinyi wenyeji katika taifa la Kenya.
you cannot say you are Uganda
Wewe huwezi sema ni Uganda wala Mtanzania, maana Wakenya
or Tanzania, because Kenyans, they are aggressive people.
ni watu wa kujituma zaidi, ni watu wenye bidii, watu wa kuenda mbele.
They are hardworking. They are going. Hallelujah.
Haleluya, jina la Yesu lisifiwe.
Praise the name of Jesus. So when you go, you visit Uganda,
Unapotembelea Uganda,
you are not a citizen of Uganda, but you are the citizen of Kenya.
wewe sio mwenyeji wa kule, lakini wewe mwenyeji wa taifa la Kenya.
Now you are the citizen of heaven.
Hivyo basi nyinyi wenyeji wa mbinguni,
You are the citizen of Jesus Christ.
nyinyi wenyeji wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye mwamba imara, ndiye msingi wako.
And Jesus Christ himself is the cornerstone, is your foundation. Hallelujah.
Haleluya!
So because you are the citizen of Jesus, no demon can tamper with that, the citizen of heaven.
Maana nyinyi ni wenyeji wa Yesu. Hakuna pepo ambalo linaweza cheza na maisha yako.
God is going to release his angel and his armies to come and protect his citizen.
Mungu atatuma malaika wake na jeshi lake ili kalinde wenyeji wake.
That's why he has released his blood, the blood of Jesus Christ, to keep you, to protect you from every evil, because you are the citizen
Ndiposa aliachilia damu yake, damu ya Yesu Kristo ikuhifadhi, ikulinde kutokana na maovu yote, maana ninyi ni wenyeji wa Yesu Kristo.
of Jesus Christ. Can you clap for Jesus Christ and tell God, I am a citizen?
Tupigie Yesu Kristo makofi. Mwambie asante Mungu, mimi ni mwenyeji wako.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together, church?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Now the Bible continues saying,
Biblia inazidi kusema
and are built upon the foundation
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Yesu Kristo mwenyewe akifanyika jiwe kuu la pembeni.
Hallelujah.
Haleluya!
Only Jesus is the chief cornerstone.
Ni Yesu pekee ndiye jiwe la pembeni.
There's no any other chief cornerstone.
Hakuna jiwe jingine kwa Wetu Yesu Kristo.
It's only our Lord Jesus Hallelujah. He is the chief cornerstone.
Haleluya. Niwe jiwe kuu la pembeni, na Yesu
And in Jesus, all of us, we have been built on the foundation of apostles
sote tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, kwa sababu sasa
and the prophets. Because now you are laid on the foundation of apostles
umewekwa juu ya msingi ambao mtume aliweka,
and the foundation of prophets and the foundation of evangelists
na msingi wa manabii, na msingi wa wainjilisti, na msingi wa wachungaji, na misingi ya walimu,
and the foundation of pastors and the foundation of teachers to build up the body of Jesus Christ.
ili kujenga mwili wa Yesu.
So you should not destroy one another, because all of us, we have been laid on that foundation.
Tusiharibiane, maana sote tumejengwa kwa msingi mmoja.
And we need to take heed how we are building on that foundation.
Lazima tuangalie jinsi tunajenga juu ya msingi huo, tukipongeza vipawa na karama za watu wengine,
Appreciate one another gifts. Appreciate one another gifts.
tukipongeza karama za watu wengine,
The one who is sweeping the church and the one that is preaching, all of them, they're working for Christ.
yule ambaye anafagia na yule ambaye anahubiri, wote wanafanyia Yesu kazi, wote wako kwenye nyumba ya Mungu.
All of them, they're in the house of God. Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The one who is washing the church,
Yule ambaye anaosha kanisa, akisafisha madhabahu,
cleaning the altar, making sure the instruments are there,
akihakikisha mitambo ipo,